Sanaa imejaa rushwa ya ngono, lakini mimi sitotoa mwili wangu kwa mafanikio. Hayo siyo maneno yangu, bali ni maneno ya mwanadada na muigizaji Menina Abdulkarim. Katika ulimwengu wa sanaa unaoonekana kuvutia kwa nje, ndani yake kuna changamoto ambazo wasanii wengi, hasa wanawake, wamekuwa wakikumbana nazo. Msanii wa filamu na muziki Menina Abdulkarim Atiki, aliyeibuka kwenye shindano la Epiq Bongo Star Search 2012, ametoa kauli nzito kuhusu kile anachokiita rushwa ya ngono ndani ya tasnia ya muziki na filamu nchini Tanzania. Akizungumza hivi karibuni, Menina alisema kuwa ni kweli baadhi ya wanaume waliopo kwenye nafasi za maamuzi katika muziki na filamu wamekuwa wakiomba rushwa ya ngono kwa wasanii wa kike ili kuwatoa. Mimi nitoe rushwa ya ngono ili nitoke? Kwa kweli hiyo haiwezekani, amesema Menina. Najiamini na sitakubali kuutumia mwili wangu kwa kugawa penzi ili nisimame kwenye muziki au filamu. Kwanza nitatembea na wangapi? Lakini natambua hizo mambo zipo sana, kwangu hapana. Menina ambaye aliwahi kuvuma na wimbo wake Shaghala Baghala amesisitiza kuwa anaamini msanii wa kike mwenye kipaji halisi anaweza kung'ara bila kutoa mwili wake kama tiketi ya mafanikio. Msanii wa kike mwenye kipaji kizuri hata asipopitoa rushwa ya ngono, nafasi ya kung'ara anayo, aliongeza. Kauli ya Menina inakuja katika wakati ambapo mjadala kuhusu usalama wa wanawake kwenye tasnia ya sanaa unazidi kushika kasi. Wito wake ni wa ujasiri, ukisisitiza umuhimu wa heshima, kipaji na juhudi binafsi bila kujishusha thamani kwa ajili ya mafanikio ya haraka. Utakumbuka kuwa Menina alishakuwa na kesi pamoja na Mwijaku hadi familia yake ikaingilia kati. Mmoja wa ndugu wa Menina aliyejitambulisha kwa jina la Kesi Hassan alifunguka mengi kuhusu tukio hilo lililomkuta ndugu yao. Kwa mujibu wa Kesi, video na picha chafu za Menina zilizosambaa mitandaoni ni jambo la aibu kwa wanawake wote. Hivyo kuiomba serikali iendelee kufanya uchunguzi dhidi ya aliyehusika kusambaza na achukuliwe hatua kali. Ndugu huyo ambaye naye anajishughulisha na muziki alisema aliumia mno kuona video ya mwanamke mwenzake ikisambaa huku watu wakishadadia bila kujua kuwa mwenzao anaumia kiasi gani. Huwezi kuamini, siku ya kwanza nilipoiona ile video nilishtuka sana kwa sababu Menina ni ndugu yangu na mimi ni mdogo wake. Huwa tunakaa na kuzungumza mambo mengi sana kuhusu kazi na maisha yetu kwa ujumla. Sasa ilipotokea ile ishu nilisikitika sana kwamba ilikuwaje mpaka akashawishika kurekodi video akiwa faraga na kumtumia huyo mpenzi wake ambaye mwisho wa siku anaonesha wazi kuwa hakumpenda bali alitaka tu kumtumia kisha kumdhalilisha kama alivyofanya. Yaani huyo mtu amemtumia kisha akamdhalilisha. Sasa hivi kila mwanaume anamjua Menina jinsi alivyo. Anajua kabisa kwamba kumbe huyo msichana yupo hivi. Jambo hili linatudhalilisha wanawake wote, sio yeye tu. Kwa hiyo niliumia sana na bado anaendelea kuumia, lakini niseme tu kwamba huu mwaka hautaisha, lazima Mwijaku atalipa kwa alichokifanya. Yaani ikithibitika kuwa kweli yeye ndiye aliyehusika, atajutia kwa alichokifanya. Mimi amenikera sana, kwa hiyo lazima alipie kwa alichokifanya, alisema Kesi. Baada ya video na picha za Menina kusambaa mitandaoni, kuna tetesi zilivuma kwamba mwanamama huyo alitoweka nyumbani anakoishi kwa siku 3 huku simu yake ikiwa haipatikani, lakini mdogo wake anajibu kamili. Unajua lile tukio lilikuwa ni la kwanza kumtokea Menina, hivyo kwa hali ya kawaida hata ungekuwa wewe lazima ungefanya kama alichokifanya yeye. Kitu kilichomjia kwa haraka akilini mwake ni kwenda mbali na watu, yaani kujitenga kwa muda ili asiendelee kusikia yale aliyokuwa anayasemwa na walimwengu, ndiyo maana akafanya hivyo.